Chola picha yake kwa kiganja, akasema nanipenda, hivi leo umekwenda. So sawa, hivi nani atanifuta machozi, anitoe kwa njozi? Nina maumivu ya mapenzi, minasema siwezi, yani moyoni we upo, zinipe mateso, kinifike kifo. So sawa, japo moyo wangu kichaka, na wewe umejificha, haki ya Mungu hata imenifika. Oh, eti moyo kichaka.
Hivi Chuga, una akili timamu kweli? Hivi umeshaona wapi hela kama hii inalipa kodi? Hata huko kijijini kwenu mlikotoka umeshaona kwa mwezi ni 10,000? Hebu acha utoto basi. Nipe hela nikamlipe kodi.
Muha, kama unavyojua mambo yangu hayakuwa sawa. Hapo penyewe nimekulipa ile pale, sina nyingine, ndio hiyo tu.
Oya, hebu acha kuchekesha basi. Nisikilize kwa makini. Angalau kidogo ungekuwa umenilipa labda 30,000, imebaki 20,000, ningekuongezea. Sasa mwanangu, katika miezi miwili kodi 60,000 unakuja kunipa 10,000 kweli? Punguza utoto. Nipe hela basi nikamlipe yule mwenye nyumba kanisubiri hapo.
Sasa mshikaji wangu, hivi unataka labda nizungumze vipi uweze kunielewa? Ndio maana nikakuomba nisaidie kuongezea hiyo nyingine. Sina hela tena.
Mimi nakujua vizuri wewe. Afu sio mgeni kabisa. Ndio skendo zako huwa nakuja nazo hizi. Ukifika hapa, shika mara buku, mara buku mbili. Hela kumaliza siku tatu inakuwa ni mzunguko mwaka mzima. Wewe leo utaenda mwenyewe kwa mama mwenye nyumba ukampe hii 10,000, sijajua kama atakubali. Kama kweli sikio la kufa. Hivyo Chuga, bado tujamaliza msala wa kodi, unaanza kuleta mademu wako hapa. Babu, mbona ujiongeze si? Nisikize leo. Unajua nini? Muite huyo demu wako uje kumueleza kweli kwamba humu ndani leo hatoki mtu. La sivyo, kama hauna hela ya gesti, mchukue demu wako mwende kuna majumba mabovu kule mkamalizane. Lakini tofauti na hivyo, baba, leo humu hamtoki mtu.
Unajua hii kazi mwanzo tumeichukulia kama kazi nyepesi sana. Maana mwanzo tumeichukulia kama ni kazi tu nyepesi ya kumchukua tu mtu kichaa jalalani pale, Tunampeleka kwao, tunachukua hela tunaondoka. Haikuwa hivyo. Bei kazi ni ngumu sana. Imekuwa ni bora kumtafuta mtu mzima mwenye akili zake timamu kuliko kumtafuta chizi. Boss, sisi nayo tunafanya kazi nyingi sana, tena nyingine za hatarishi, ngumu. Na hatujawahi kukufelisha wala kukuangusha siku moja. Yaani huwezi amini tumezunguka kote, jara zote, kila kichaka tumeingia kumtafuta huyu bwana hatujamuona. Ila mimi nawaza yule mtu mimi nahisi hayuko maeneo haya. Maana kama kwa uzoefu wetu na wenyeji wetu hapa mtaani tungekuwa tumeshamuona. Kwa hiyo tunaomba tuongezee muda. Maana kwa muda kama tupatia siku 3 tumefeli. Kwa hiyo tuongezee muda, tuangalie nje ya mji kidogo.
Sikiliza. Muha. Ni stiri basi kwa hii hapa.
Kumbe huna akili baba eti. Kwa nimekwambiaje? Leo mimi sitongozeki. Chukua kwa 5,000 kako. Kwanza nipe na hela, tenda kuiongezea kwenye kuni. Mruhusu demu wako aingie. Mwambie kweli, mle usitoki.
Baby pita, mlango uko wazi.
Mama 2000 karibu.
Karibu shemu.
Haya, asante.
Kuwa kama mwanaume. Sasa unavyonishtumu hivyo. Kuna leo na kesho. Jaribu kutambua hilo ndugu yangu.
Vipi? Mbona mwenzako kaondoka na hasira?
Amna bwana. Huyu ana mishi zake tu. Ameniambia hapa anataka hela kwenda sijui kumpa demu wake. Sasa mimi nimwambia wewe chuge mtumie hela vizuri basi. Kondo kanuna anataka kanuna. Hana shida yoyote lakini atakuwa sawa tu.
Mambo yenu siwezi kuyaingilia.
Okay. Kondo umeamua kunifuata na mchana kabisa. Umemisi nini?
Sini.
Si unajua tena. Mimi mzee wa kukimbizana na wewe. Unanijua vizuri. Kuma mauji na mchana kabisa. Umekaa zako kule, umeona amna. Ngoja nikapunguze mambo yangu kwanza kwa muha. Karibu sasa.
Sicho kilichonileta. Leo nimekuja na jambo lingine tofauti kabisa.
Acha masiara basi.
Masiara, nakwambia ukweli, mimi sijajua hiyo. Na wala sidhani kama nitakuwa nahitaji tena.
Una utani mbaya wewe. Unajua mimi sipendi utani huo, mimi kila siku nakwambia. Hebu punguza masiara na wewe.
Boss, kwanza nikuombe samahani kwa uzoefu wa kazi hizi.
Mimi na wewe tumefanya kazi nyingi sana, kazi ngumu, kazi hatari, nyingine hadi za kutisha, ila hii ni changamoto. Tumemtafuta kote, porini, vichakani, hadi majalalani. Nina wasiwasi hatakuwa sio chizi.
Sio chizi. Wakati mimi dada yake alinihakikishia kwa kaka yake kawa chizi. Unaniambiaje sio chizi? Alafu na kwa uzoefu wenu tushafanya kazi nyingi sana. Tushafanya kazi ngumu. Hii kazi nyepesi kabisa ya kumtafuta chizi mnasema mmekosa kweli? Tumefanya kazi ngapi? Kazi hatarishi. Anyway, ngoja nisiwalaumu. Ila ninachowaomba, naomba kesho asubuhi nipitie nyumbani hapa. Mguu wangu, mguu wenu, tukamtafute. Maana tayari mshakula hela za watu. Na wasisitiza tena, naomba kesho asubuhi mnipitie nyumbani. Mguu wangu, mguu wenu. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo nawatakia kazi njema. Mnaweza mkaenda.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, eh, oh, yeah, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Eh, oh, ah, eh, eh, eh.
Yaani hapa nimekuja kwa jambo moja, kwamba Muha na Mama Juma imefikia mwisho wa mahusiano yao. Mimi na wewe tena basi. Yaani Muha, mimi na wewe tumeachana kweli. Sitaki tena mahusiano na wewe kwa sababu unaleta mambo ya kitoto. Wakati mimi nimeshakwambia kwamba mimi ni mke wa mtu, lakini sasa unajigea uhuru ambao yani sielewi. Mimi na wewe basi Muha. Umeelewa? Nilishakwambia usitume meseji wala usipige simu. Mimi mwenyewe nikikutaka nakuja hapa, lakini nashangaa usiku wa manane unatuma meseji. Ulikuwa na maana gani?
Amna mama 2000. Unajua kama nilivyokuambia, huu wote ni wivu ndio unapelekea kufanya kitu kama hicho. Lakini mimi sikujua kama itafikia labda ukamatwe na SMS zangu. Naomba nisamehe. Sitorudia tena.
Wivu. Unamjua mwanamume mwenye wivu wewe? Au maana ya wivu unajua? Yaani mwanamume anayetakiwa awe na wivu ni mwanamume anayejiweza. Wewe unaweza kunihudumia mimi mpaka unakuwa na wivu na mimi? Nimekuuliza siku niachane na mume wangu unaweza ukanihudumia, ukasema uwezi. Sasa unataka kuniharibia ndoa yangu? Mara umepiga simu, mara umetuma meseji, unataka kuharibu ndoa yangu? Alafu na watoto wale mimi nitaenda nao wapi? Nimekwambia Muha, mimi na wewe basi. Yaani andika imeisha mimi na wewe. Umenielewa? Yaani wakati mwingine mimi ndo nakuleteaga chakula hapa. Na nakwambia tulia Muha, mimi nakuja. Lakini unaleta mambo ya kitoto, kwa hiyo mimi sitaweza tena. Umenielewa? Kwa sababu siko tayari mimi ndoa yangu ivunjike kwa ajili yako. Na najua kabisa maisha yako. Mimi nimekupenda kwa sababu nilishakwambia, kwa sababu ya kitu kimoja tu ambacho mimi kwa mume wangu sipati. Lakini maisha yako ndo haya, kila siku shuka hili hujaita kubadilisha.
Alafu mimi niachane na mume wangu nikupende wewe. Hivi kweli mimi nitakuwa na akili? Kwa kama umeshindwa kutulia na kunisikiliza mimi, basi tena. Na usinitafute. Na ukinisumbua mimi namba yako nitampa mume wangu afu akutafute. Uone kitu atachokufanyia wewe. Yaani hautaamini maisha yako. Yule sasa ndo mwanaume mwenye wivu kwa sababu ananihudumia. So wewe. Wewe unakuwa na wivu lakini huna cha kufanya juu yangu. Umenielewa mwa?
Amna mama 2000. Na kwa pia sitorudia tena. Yaani hilo kosa ndo la mwisho. Naomba unisamee mamangu.
Mimi sijajia msamaha hapa. Mimi nimekuja tu kukwambia ukweli kwamba mimi na wewe basi na tusitafutane na naondoka na usinitafute tena.
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kutakwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe.
Mama 2000.
Moyo, moyo unauma, moyo, moyo unauma.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini.
Kasongo yeye mombali nanga. Kasongo mbona wewo umbuli nanga umbu yeye yeye. Kasongo mbona wewe. Nyimbo lazima niende kwa Stokizi. Umbu yeye yeye. Kasongo mbona wewe? Mbona wewe? Kasongo yeye mombali nanga. Kasongo mbona wewe? Umbuli nanga umbu yeye yeye. Kasongo yeye
La haula.
mombali nanga. Kasongo mbona wewo umbuli nanga umbu yeye yeye. Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
Karisi. Unanikumbuka mimi? Nisikilize basi, mimi nataka nikusaidie.
Ona. Kasongo yeye mombali nanga. Yani hapa kwa Stokizi fast. Mombali nanga ye.
Nisikilize Karisi. Mimi nataka nikusaidie. Mazingira ya mabaya, mimi nataka nikutoe, umesikia?
Tuimbe kwanza hapa Kasongo. Kasongo yeye. Kasongo mbona wewo? Mbona wewe? Mombali nanga ye.
Skola mwenyewe apokee simu.
Kasongo yeye.
Skola pokea simu basi.
Mombali nanga. Kasongo mbona wewo? Yeye.
Skola kazingua, apokee simu.
Kasongo mbona wewo? Mbona wewo?
Nisikilize, tuondoke basi. Mimi sio mtu mbaya. Si unanikumbuka vizuri? Nikopogo namletea yule dada yako vitu vya kukopa.
Tuimbe kwanza wote Kasongo yeye. Kasongo yeye. Itikia hapo.
Nisikilize Karisi, twende tuondoke. Umesikia? Hapa
Niache.
mazingira ya mabaya Karisi. Wewe nielewe mimi. Umenisikia? Nakupeleka kwa ndugu zako kule. Skola si unamtambua vizuri? Twende basi kwa Skola, twende.
Niko na kodi zangu ngoma hapa niende katoka Stokizi. Wasafi Kamixlizer. Kasongo yeye. Mombali nanga.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, oh, yeah, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini?
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, eh, oh, yeah, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Eh, oh, ah.
Wifi, bwana, nimekaa nimefikiria, nimeona sasa kakaako tumemtafuta ni mwezi sasa hivi, afu akiba zenyewe zilizokuwa ndani zimeshaisha. Mimi tena ambaye ndo nilikuwa nimeolewa, bwana tena ndo hayupo. Wifi, mimi nimeona kama niondoke tu, maana sasa hatuoni hata dalili za yeye kurudi, hatumuoni popote, hatuna taarifa zake zozote, hakuna anayekuja kutuambia chochote. Mimi sasa mtu ambaye alinifanya niwepo hapa tena ndo hayupo. Mimi tena nakaa nafanya nini tena sasa hivi? Ukiangalia na hela yenyewe sasa hivi hamna, hatutafuti hela sasa hivi, hatuna kazi. Yaani hali ngumu kiukweli. Kwa mimi nilikuwa nataka leo niondoke, kama atakuja atanipigiaga simu kama atarudi. Ila nitaendelea kumtafuta taratibu huko, nikatafute kwanza kazi, nipate chochote kitu. Tunajua na kazi zenyewe tulizokuwa tunafanya za kudanga sasa hivi tena mwezi sasa hivi hatupo kwenye nanili, kwenye reli. Na hiyo mibwana yenyewe sasa hivi tena haiwezi kuwepo. Especially mimi hata hiyo mudi kwanza ya kudanga sasa hivi sina, akili haiko sawa. Kwa hiyo ni hivyo. Nilikuwa niondoke tu.
Sasa wifi yangu, utakapoondoka kweli janga laniachia mimi mwenyewe. Kumbuka tumehangaika muda mrefu kumtafuta, imeshindikana. Unaniacha mimi mwenyewe, nitaweza?
Hapana, sikuachi mwenyewe, nitakuwa nakuja kutembelea. Kwa sababu hatujui ni nini kilichomkuta huko, yupo vipi. Nitakuwa nakuja kukutembelea. Na sio kwamba nitaacha kumtafuta, nitamtafuta, ila kwanza nitafute kazi kwanza. Kwa sababu hata hela kula tumekosa, mwisho wa picha na nguo zitaisha. Mwezi ujue.
Okay, sawa wifi yangu, mimi sikukatalia kuondoka. Mimi mwenyewe nitaendelea kumtafuta kidogo kidogo, na wewe ukiendelea kumtafuta huko kama atapatikana basi
Poa basi, tutakuwa tunawasiliana. Mimi ngoja nikakusanye nguo zangu hapa, kuna baadhi ya zingine nimeshakunja. Nibebe, zingine hata nitazirudiaga.
sawa, ila wifi nisamee tu, maana mimi nitakuwa nimekosea.
Karibu.
Sasa skola ndo nini sasa? Ina maana ile namba umenipa ni ya gari au umeshaiuza?
Hamna muha, simu iko ndani muda mrefu sijaingia ndani, nilikuwa na vikazi hapa.
Wewe unazingua rafiki yangu. Mimi nimepita zangu kule karibu na mtoni kule. Nimemkuta nani huyo jamaa yako yule, yule Karis yule.
Kakaangu,
Tena wewe tapeli kimya. Wewe si umenizulumu hela yangu wewe. Wewe kaa kimya hivyo hivyo.
Acheni na mambo yawe basi. Wapi umemwona?
umemwona wapi kwani?
Nimekwambia nyamaza wewe tapeli. Nisikilize. Nimemuona kule mtoni. Mtoni wenyewe kule kanizingua kaenu mkali kama nini. Mimi nataka kumbeba hapa kanikanda makofi huku sijui mangumi kanikanda hivyo. Alafu wenyewe niko hoi. Ina maana kwamba hapa tutafute msaada tuondoke zetu kule kambebe.
Bana, sisi wenyewe tu tunamudu, tuondoke.
Twende bana, tutamweza.
Tutambeba, tutamfunga hata na kamba, watatu hatumshindwi, twende.
Nyie wanawake na wajua nyinyi, msala wote mtaniachia mimi.
Uso muda wa kupigizana kelele basi Muha, tuondoke.
Nisikilizeni basi sawa. Tuondoke lakini msianze kunisaliti kule. Jinga mimi sipendi.
Kaka. Kaka jamani.
Mfungueni basi kamba au?
Au anaweza kukimbia.
Hata kimbia, mwachie kwanza.
Sasa mnajua nini?
Umemkuta wapi?
Huyu labda tungempeleka kwa mtaalamu.
Mwachie kwanza, mwachie kwanza, akimbii.
Atakimbia, atakimbia moja. Atakimbia.
Sasa nisikilizeni wazee. Sasa huyu bila kumpeleka kwa wataalamu au kwa mchungaji akaombewe, hamna kitu ambacho tunakifanya. Atakaa hapa, mwisho wa siku atakimbia tena. Itakuwa kazi ya kumtafuta.
Sasa wewe waganga gani unaowajua wewe?
Okay, nifungueni kamba. Fungueni kamba. Chudi, kaa hapo. Kaa hapo.
Kalisi. Mbona unaongea kama mzima au?
Habari zenu? Skora. Uko poa?
Niko poa.
Shadia. Uko njema sana?
Niko njema kaka.
Ya, binafsi nimefurahi sana kuwaona.
Uko sawa kweli?
Nipo sawa. Hii ndio maana halisi ya moyo kichaka. Moyo una kazi moja tu ya kusukuma damu. Lakini pia moyo una kazi ya kuficha vitu. Moyo umepewa sifa kuu ambayo wanadamu wengi hawaitambui. Moyo ndo kiungo pekee ambacho unaweza kuficha kitu ambacho mwingine sitambua na waza nini na nafikiria nini. Nadhani ninyi wote hapa mna siri zenu ambazo siri hizo hakuna anayefahamu. Na haya yote mnayoyaona mpaka mimi kufika hapa ni matokeo ya siri zenu, ni matokeo ya mioyo yenu kuficha vitu. Kipindi ninyi mnanitafuta na mimi pia nilikuwa nawatafuta. Mimi pia nilikuwa nawatafuta ninyi. Hivyo tulikuwa tunatafutana. Kwa kifupi tumepatikana, yani tumepatana. Kwa sababu nitamani kujua nini mnachowaza, nini hasa kimejificha kwenye mioyo yenu. Na hata hivyo nimegundua mzee wa mitungo hilo pia nimegundua. Ya, kama wewe ni mtu wa mitungo. Nimefahamu mambo mengi sana. Mimi kuwa kwangu kwenye uchizi nimejifunza vitu vingi sana. Nilikuwa darasani, nilikuwa nasoma. Hongera sana. Nafahamu kama wewe ni mwathirika. Unaweza ukajiuliza huyu mwamba kajuaje? Ni faida mimi kuwa chizi. Lakini nikupe hongera kwa kuwa mwathirika ambao una roho ya pekee sana. Mwathirika ambaye japokuwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini haukuwa tayari kumwambukiza yoyote. Ya, nafahamu kama umedate na Skora na Shadia, lakini mara zote umekuwa ukitumia kinga. Hongera sana. Moha,
Naam kaka.
Nafahamu kama umelala na mke wangu. Hilo pia nafahamu. Wewe unafahamu?
Hapana.
Yeah. Hii ndio maana moyo kichaka. Lakini pia nafahamu kama umeenda kwa mganga. Ulidhani kwamba kwenda kwa mganga kumfanya wifi yako awe chizi ndio kunipata mimi? Yote hayo nimeyafahamu. Mnahangaika kunitafuta, kumbe Skora adui yako alikuwa ni wa karibu yako. Wifi yako ndo amekuwa ni adui yako. Wewe unapambana kunitafuta kwa sababu ni yeye. Hii ndio maana halisi ya moyo kichaka. Hauna haja kuomba msamaha. Maandiko matakatifu yanasema anayejiona hana dhambi anajidanganya mwenyewe. Kuna kisa kimoja kwenye Biblia. Kuna mama mmoja mzinifu alikamatwa, akapelekwa mbele za Yesu. Wakamwambia, Bwana, huyu amekuwa mzinifu, amezini, na sisi hapa sheria yetu ni kumpiga mawe mpaka kufa. Yesu Kristo aliinama chini akaambia, anayejiona hana dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Alipoinua sura, alikuta wale watu wote wameondoka. Akamuuliza yule mama, wale washtaka wako wako wapi? Akamwambia hawa wameondoka. Akamwambia, nenda zako na usitende dhambi tena. Kwa hiyo wote hapa tuna dhambi, wote hapa tuna makosa. Kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Dada, binafsi nimewasamehe nyote. Skora, nakupenda sana. I promise you nitakuoa. Steve kanihakikishia mapenzi yako. Asante. Steve kanihakikishia kwamba unanipenda sana kwa jinsi ulivyokuwa na hisia na mimi. Hongera sana. Na imani hutokuwa hivyo tena ulivyokuwa. Labda in short mimi kuyajua haya yote alifanya mpaka niyajue kama wewe umeenda kwa mganga na nini hayo yote mpaka kwa sababu nilikuwa nipo karibu sana. Yaani nilikuwa nipo karibu, nilikuwa nakuja usiku hapa. Nyinyi pasipo kujua. Kwa hiyo yote yalikuwa yanaendelea nilikuwa najua. Marumbano yenu nilikuwa naelewa. Kwa sababu nilikuwa darasani. Rafiki yangu kipenzi Kipara, huwezi kumjua. Ilikuwa hivi. Nimekuja ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi nimekuita na kuna shida maalum ambayo nimekuitia. Ndugu yangu, una mdogo wako anaitwa Shadia Mwanga,
Ya, ninaye anaitwa Shadia Mwanga.
na kwa sasa hivi una mchumba
Ndio, mchumba ninaye.
na unampenda sana.
Kusema kweli Kipara, mchumba nampenda sana na ana malengo naye makubwa sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye na ndoto za kuja kumuoa aje kwa mama wa wanangu.
Sasa nisikilize ndugu yangu, dada yako ambaye ni Shadia Mwanga, jana alikuja hapa Kilingeni na shida yake kubwa alisema ana kaka yake anataka kuoa, na mwanamke anayetaka kumwoa yeye hajamridhia. Kwa hiyo akahitaji dawa za kumfanya yule mwanamke awe chizi na asambaratike kabisa.
Awe chizi.
Yeah. Kwa kuwa nikahisi lile jina lililotamkwa pale atakuwa anakulenga wewe, nikasema hapana, nina uwezo wa kufanya kitu. Kwa hiyo nikampa dawa, na ile dawa haikuwa ya kweli, na masharti niliyompa, ile dawa akaichimbie katika mlango wenu. Nikamwambia ya kwamba atakayeruka pale awe wifi yake, na baada ya kuiruka wifi yake atakuwa chizi na mipango yote itasambaratika. Sasa basi, kwa kuwa wanasema moyo wa mtu ni kichaka, hatuwezi kujua moyoni mwake anafikiria nini au akili yake inafikiria nini. Cha kukusaidia, mchunguze vizuri mdogo wako. Atakapoiweka ile dawa, wa kwanza kuiruka uwe wewe, na baada ya kuiruka jifanye umekuwa chizi, ili tujue akili yake inawaza nini au moyo wake unafikiria nini.
Kipala, kwanza kabisa nikushukuru sana. Ama kwa hakika moyo wa mtu ni kichaka, unahifadhi vingi. Unajua, mimi sikufikiria kabisa mdogo wangu Shadia kwamba atakuwa na ujasiri na uwezo wa kufanya kitu kama hichi. Unajua, hapa karibuni mimi nimeona kama wanaishi kwenye upendo, furaha, amani, lakini kumbe kuna kitu kipo nyuma ya pazia. Sikufikiria hicho kitu, lakini mimi nikushukuru sana. Nitafuata kama ulivyonishauri, nitaruka hiyo dawa na nitaigiza uchizi na nitakuwa chizi fresh tu, ili mradi tujue nini hatima, nini kipo nje ya pazia. Ndugu yangu, asante sana.
Nashukuru sana. Unajua tangu asubuhi kijiwe kimechangamka kidogo. Emchokonoa kidogo ili mambo yachangamke.
Mimi na wewe tena? Hata usiwaze. Hii hapa.
Bana, nakushukuru sana.
Haina shida.
Maana kijiwe kilikuwa kimechangamka hatari.
Sawa sawa.
Sasa tutawasiliana.
Yeah. Wala hamna shida.
Tuko pamoja.
Karibu sana. Haya. Haya.
Ya. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Skola, kaoneke maji nioge. Mzee wa mitungo, kuna kiasi chochote ambacho hujalipwa kwa kazi ambayo umeifanya? Uko sawa? Okay. Mnaweza mkaondoka. Moha.
Naam kaka.
Ilibaki 2000 na deni lako. Basi kesho asubuhi ndio chukue pesa yako. Sawa?
Sawa kaka, shukrani.
Unaweza kuondoka. Dada.
Labda kaka.
Nakupenda.
Nakupenda pia kaka. Nisamehe kakaangu.
Usijali mdogo wangu, umesamehewa.
Asante.
Usijali, tuko pamoja.
Poa.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, eh, oh, yeah, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Eh, oh, ah, eh, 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 eh. Umalaya umeniponza mimi, yote pesa ndo nilithamini, utu wangu nkaupiga chini, mwili wangu nikauza mimi, umalaya jira yangu mjini, na ndo kadhi inaniweka mjini.
Nifanye nini nijepushe mimi maumivu hayaniishi,